Swali langu la pili katika question and answer, mtumishi, umekuwa na tendency kubwa ya movement za makanisa.
Yeah.
Mtu anatulii kanisa moja, leo yuko hapa, kesho yuko kule, kesho yupo huku, na kumekuwa na mfumuko pia ya minutes nyingi, kila mmoja anaweza kufungua minutes yake. Kibibilia mtumishi, kibibilia, je, hili liko vipi? Hii ni Biblia Kidigitali na hii ni question and answer.
Asante. Kwa wale ambao wanatangatanga huko na huko, hawa watu tunawaita wadhaifu wa imani. Lakini Biblia inatuonya, inasema akija kwenu mtu aliye dhaifu katika imani, msimkatae, pokeeni, pokeeni, mtunze. Lakini udhaifu huu ukiendelea, kwa mfano neno la Mungu linasema katika Waebrania 10 mistari ya mwisho mitatu, anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hata kawia. Kwa hiyo atakaporudi Bwana atakuja kuangalia imani ndani ya watu. Ndio katika kurudi katika Luka 18 mstari wa 8 anauliza, je, Bwana mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani? Kwa hiyo atakaporudi sasa na hata kawia, anasema lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tuweza kuona hawa wanaotangatanga tatizo lao ni kwamba wana imani haba. Anapofundishwa huku hajaamini vizuri, haelewi, anasikia kule makelele, mashangilio, anasema pengine Mungu yuko kule, lakini kwa sababu udhaifu wake ana amani, Mungu anasema naye akisitasita. Huyu mtu anayesitasita namna hii, roho yake, roho ya Mungu haina furaha naye. Lakini mimi nategemea mimi na wewe mtumishi hatumo katika hao. Neno linasema lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kwa hiyo shida ya watu si kama wanatenda dhambi, lakini wakiendelea na mtindo huo itafika mahali Bwana atawakataa kwa sababu hawana imani iliyo thabiti.
Hawaamini katika nafasi walizonazo ama lakini labda wanakimbia makwazo, wanakimbia makwazo, wanakimbia, wananyimwa nafasi, wanakimbia kero labda.
Yeah. Neno la Mungu linasema makwazo yatakapokuja, wale watakaosimama katika imani wakawa na subira. Biblia ya nyakati za mwisho inasema hapo ndipo utakatifu, subira watakatifu inapotafutwa, inapoonekana. Kuwa na subira pale ulipo. Kwa mfano, kuna jambo lingine kama hivyo, unaweza ukawa mtumishi kuongea na watu alafu akakushawishi fungua kanisa, wewe ni mtumishi mkubwa huko uliko, kwa nini usianzishe? Imani yako ni nini? Ni kufungua kanisa. Kama unamsikiliza Mungu hautaingia kwenye mtego wa kuanza. Kwa maana pale ulipo, kama umefikia kiwango cha kukubalika kiimani, basi simama hapo. Mwana wa Adamu akirudi atakukuta ukiamini.
Amina, amina, amina.
Amina.
Amina. Neno la mwisho kwetu sisi Biblia Kidigitali, lakini pia wale ambao wana ministry za kidigitali,